Maharamia wanaturudisha sana nyuma. Kwa hiyo wajaribu kuwa hata na huruma, lakini waone kwamba ni namna gani hii industry imeajiri vijana wengi. Kwa hiyo wao wanapokuwa wanahujumu hizi kazi, maana yake ni wao wanakuwa mstari wa mbele kurudisha nyuma maendeleo ya jamii kubwa ambayo ipo, ambayo inategemea hii industry kama ni ajira yao ambayo wamejiajiri.
Ni suala la kawaida na muhimu kuzingatia katika biashara yoyote ile kuwa na mkataba wa mauziano kabla ya biashara kufanyika baina ya pande mbili zinazohusika. Sehemu kubwa ya mikataba hii huainisha haki na wajibu baina ya wahusika wa mkataba huo. Katika jambo hili, umakini wa hali ya juu huwa unahitajika sana ili kuepusha upande mmoja kuumizwa. Na hili limejitokeza sana hasa kwa wasanii mbalimbali nchini ambao kilio chao kikubwa kimekuwa ni kudhulumiwa au kuibwa kwa kazi au bunifu zao na wajanja wachache, na hivyo kudhoofisha ukuaji wa sanaa nchini. Ni kwa mtazamo huo, serikali ya Tanzania mwaka 1999 ilitunga sheria namba 7 ya haki miliki na haki shiriki, lengo likiwa ni kulinda bunifu za Watanzania wote wakiwemo wasanii, kama anavyoeleza mwanasheria kutoka Ofisi ya Haki Miliki Tanzania, Zefania Lyamuya.
Ofisi ya Hakimiliki Tanzania zamani ilikuwa ikifahamika kama Chama cha Hakimiliki Tanzania au kwa kifupi COSOTA. Ilipofika mwaka 2022 mwezi Julai, kuna mabadiliko ya sheria yalifanyika ambapo tulianzisha Ofisi ya Hakimiliki Tanzania na tukatenganisha baadhi ya majukumu, hivyo kuanzia pale ikawa inafahamika kama Ofisi ya Hakimiliki Tanzania. Sasa tukiangalia kifungu cha 47 cha ofisi cha sheria ya hakimiliki na kishiriki kinataja majukumu mbalimbali ambayo Ofisi ya Hakimiliki Tanzania inayo, lakini pamoja na majukumu mengine tuna jukumu la kupambana na uharamia limetajwa kwenye sheria, tuna jukumu la kusimamia na kulinda hakimiliki, tuna jukumu la kusimamia uanzishwaji wa vyama au makampuni ya kukusanya na kugawa mirabaha, tuna jukumu la kumshauri Mheshimiwa Waziri masuala yote ambayo yanahusiana na masuala ya kimiliki.
Imekuwa ni kawaida katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, ukipita hasa katika mitaa ya mijini, kukuta mtu kaweka kwenye duka au kibanda cha kompyuta akitengeneza CD au kuweka nyimbo au filamu katika flashi na kuwauzia watu kwa bei ndogo, tofauti na bei elekezi iliyopo katika maduka ya wenye mikataba na wasanii husika. Suala hili limekuwa likitajwa kama uharamia wa kazi za wasanii.
Uharamia ni ile hali ya kutumia kazi ya mtu bila kupata ruhusa au kibali kutoka kwa muhusika. Unapoamua kutumia wimbo wa mtu kwa mfano, ukauweka kwenye baa yako, ukawa entertain au ukawafurahisha wateja wako bila kuwa umepata kibali toka kwenye ofisi ya kimiliki au kutoka kwenye msanii husika, maana yake ni tayari wewe unafanya uharamia. Unapoamua kuchukua CD ya msanii ukaizalisha ukauza, tayari pale unafanya uharamia. Unapoamua kuchukua matangazo ya kampuni A ukaweka kwenye kampuni B ukayasambaza kwa wateja wako ukaingiza kipato bila kupata ruhusa kutoka kwenye ile kampuni ambayo ndio wazalishaji wa kwanza, tayari unafanya uharamia. Kwa hiyo kwa mifano hiyo, uharamia ni ile hali ya kutumia kazi ya mtu mwingine bila kupata ruhusa au ridhaa yake.
Na tuna maharamia wa aina nyingi. Kwa mfano kuna wale ambao wanachukua maudhui ya watu na kuyarusha kwenye TV zao. Kwa mfano wamiliki wa cable ambao wanarusha maudhui ambao hawana umiliki nao. Ile ni uharamia wa kazi. Lakini kuna maharamia wengine ambao wanabani CD au wanaingiza kazi nyingi kwenye kompyuta na kuziweka kwenye flashi au vile vibebeo vya kidigitali na kuziuza kwa wale wasambazaji wengine wanaouza zile kazi. Lakini tuna maharamia wengine kwenye, kwa mfano mtu akitumia kazi za sanaa kwenye hoteli, yale maeneo ambayo alitakiwa kulipia leseni au kwenye baa au kwenye mabasi, yoyote tunaita ni uharamia kwa sababu wanakiuka sheria ya kimiliki na wanatumia zile kazi bila kuwa na leseni au kibali kutoka kwa mtunzi wa kazi.
Wasanii wenyewe wanaliongeleaje suala hili?
Kiukweli swala la uharamia linatuathiri kwa namna kubwa sana, kwa maana ya kwamba kama sasa hivi ukitazama kuna namna ambavyo watu wanazungumza kwamba filamu ni kama zimepoteza mvuto.
Lakini kwa namna moja ama nyingine, upotezaji wa mvuto kwenye filamu pia unasababishwa na swala zima la uharamia. Kwa namna gani? Mwandaaji anatengeneza filamu yake kwa maana kuna bajeti anakuwa amewekeza pale ambayo anahitajika kulipa waigizaji, anahitajika kulipa production, anahitajika kulipa watu wote ambao wanashiriki kwenye kufanikisha filamu, ambapo kimsingi mpaka filamu inakamilika kuna mzunguko wa watu wengi sana ambao wanasababisha ile filamu at the end mlaji anakwenda kuitazama. Kwa hawa watu wote kwenye huu mzunguko, maana yake ni kwamba wanakuwa wameajiriwa na producer ambao kimsingi wanalipwa. Sasa unakuta kwa namna ambavyo producer amewekeza fedha katika namna ya mzunguko wa watu wote hao pamoja na waigizaji katika kuwalipa, alafu filamu labda producer ametoa kopi zake kadhaa maybe Dar es Salaam leo, alafu kesho anasikia kwamba Mwanza tayari watu ile filamu wanayo na inauzwa. Kwa kimsingi ni kwamba itapunguza uingiaji wa fedha, ile return ya producer katika fedha ambayo ameiwekeza, kwa maana kwamba kuna sehemu zingine ambazo yeye hawezi kuuza kwa sababu tayari imeshafika kwa njia ambazo haziko rasmi. Kwa utaona ni kwa namna gani kwamba hii filamu kimsingi haiwezi kumlipa producer ambaye amewekeza fedha zake. Na kuna wakati pia kulingana na namna ambavyo tunafanya kazi, unakuta kuna wengine tu wanafanya kazi kwa mikataba. Maybe labda tunafanya kazi kwa sababu inahitajika kwenda sehemu fulani, tukimaliza nitawalipa. Lakini mwisho wa siku zile fedha anakuta anazikosa za kuweza kuwalipa wale watu ambao ana mikataba nao. Kwa kimsingi pia hii inasababisha hata waigizaji na watu wengine walioshiriki kwenye ile sinema kuanza kurudi nyuma kwa sababu hakuna ile fedha au malipo ambayo wanayapata kwenye ile kazi ambayo wameifanya, kutokana tu na source imeanzia huku kwenye hawa maharamia. Kwa kimsingi hili swala linatuumiza sana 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 na linasababisha filamu kuwa katika namna hivi ambavyo leo inaonekana ilivyo. Watu wanauza CD mpaka shilingi 1800. Kwa unakuta kimsingi inatuumiza sana na haina afya kwa tasnia ya filamu pamoja na waigizaji na wote ambao wanahusika kwenye swala zima la industry ya filamu.
Tatizo kubwa ambalo linajitokeza ni hawa wanaonyesha kwenye mabanda. Na mabanda mengi nchini yameenea ambapo wanaonyesha filamu zetu, wanaonyesha documentaries na vitu vingine. Ni kwamba naweza mimi kaandaa kazi yangu leo, baada ya wiki moja wiki mbili kazi ikawa imekamilika, lakini cha ajabu mimi sijaisambaza, lakini unakuta ishaenea katika watu wale tunaita wataalamu wa kudaka haraka haraka. Kwa hiyo nalo ni tatizo kubwa. Mimi nafikiri labda tukiacha kujilinda kwanza sisi wenyewe, tuwe waaminifu kwanza sisi wenyewe tujilinde. Mimi nasema na serikali iweke mkono wake mrefu na adhabu ziwe ni kali. Unajua adhabu ikiwa ndogo, mfano kwamba mimi nikamatwa na filamu ya mtu nitatakiwa nilipe 500,000. Kwa kweli kwa mtu ambaye anaingilia kati kuchukua kazi ya watu alafu akaisambaza, ukimpa faini ya 500,000 ni kama unachekesha tu, kwa sababu kwake ni hela ndogo sana. Sasa ingekuwa faini iwe kubwa ambayo inamsababisha yeye yule ambaye anaiba kazi zetu, inamstua kwamba naye anaona da, hapa ni mimi nikikamatwa kwa kweli natoa fedha nyingi sana. Kwa hiyo kwa njia moja au nyingine watapunguza kuna nini kutengeneza hizo kazi kuiba, na wataacha kabisa. Na niombe serikali itusaidie katika hili kupitia COSOTA, BASATA, bodi ya filamu hapo, watusaidie kwenye jambo hili la kukamata hawa wezi wa kazi zetu, kwa sababu wapo wengi wameenea kabisa. Ukienda unakuta CD moja inauzwa 800 mpaka 700. Sasa wewe jiulize, huyu anauza CD 700. Hii kazi nzima imeandaliwa na mtu akatumia shilingi ngapi? Bajeti yenyewe peke yake ukiangalia imetumia shilingi ngapi mpaka mtu anakuja kutoa nani CD alafu kila mmoja anauza shilingi 700. Sasa unakuta wananufaika watu wengine, lakini sisi walengwa au sisi wavuja jasho hatufaidiki kwa kweli na kazi zetu. Matokeo yake ndio mtu anatoka hapa anapeleka kwenye vituo vya television, anaona bora apate hata 750,000 au 800,000 ili mradi tu awe na fedha, kwa sababu na yenyewe hailipi. Kwa hiyo ni tatizo kubwa sana.
Athari ya kwanza ya uharamia naweza nikaisema ni kwenye, kwa mfano, kwa serikali yenyewe kama serikali. Kwa sababu nitatolea mfano. Tuongelee mfano labda wa DSTV. DSTV kama nilivyosema ina maudhui ya ndani ambayo yanatengenezwa hapa ndani kama filamu za Kitanzania, lakini vile vile ina maudhui yale ya nje. Maudhui yale ya nje yananunuliwa kwa pesa nyingi. Vile vile maudhui ya ndani yanatengenezwa kwa gharama kubwa sana. Sasa DStv anavyonunua yale maudhui kwa bei kubwa au anavyotengeneza maudhui kwa gharama kubwa, lengo lake inakuwa ni kuwauzia wateja ili nini? Ili kampuni iweze kupata faida, lakini vile vile serikali inaweza kujipatia kodi. Umeona? Sasa vitendo vile vya watu wa huduma au mtu mwingine anapokuja kuchukua yale maudhui na kwenda kuyauza kwa watu wengine pasipo na utaratibu, serikali inakosa mapato kwa namna gani? Unakuta sasa kwa kuwa kampuni kama DStv ni kampuni ambayo inaendeshwa kiutaratibu, basi hata kodi stahiki zinazotakiwa kulipwa huwa zinalipwa. Lakini ukienda kwa mitaani, uuzwaji wa hizi filamu na nini unauzwa kiholela. Mtu unaweza kauza na ukanunua na hata usipewe risiti wala usilipe kodi ya aina yoyote. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa serikali inapoteza mapato mengi kupitia uharamia wa maudhui.
Pamoja na uwepo wa juhudi kubwa za serikali kukabiliana na uharamia wa kazi za sanaa, kwa miaka kadhaa sasa, tabia hiyo inaonekana kuendelea kuathiri uchumi katika tasnia hiyo, kwani wanaotekeleza uharamia huo, jinsi teknolojia inavyobadilika, nao hubuni mbinu mpya za uharamia.
Uharamia unaendana sana na unakaribiana sana na maendeleo ya sayansi na teknolojia. Teknolojia inavyokuwa na uharamia unaongezeka. Nitatoa mfano kwamba zamani wakati wa VHS zipo, uharamia ulikuwa umebase kwenye zile kanda, lakini wakati CD zimekuja uharamia ukakimbilia kwenye CD, na sasa hivi uharamia umekimbilia zaidi kwenye mitandao. Uharamia mkubwa unafanyika kule kwa maana ya kwamba watu wanachukua kazi za watu wengine wanapandisha kwenye channel zao, watu wanachukua kazi za wengine wanasambaza digital, watu wanatumia teknolojia kuhack matangazo ya kampuni zingine na kuingiza kwenye kampuni zao na kusambaza. Kwa hiyo uharamia unaendelea kukua kadri ambavyo teknolojia inakuwa, na bahati mbaya sana ni kwamba teknolojia inakuwa kwa kasi kuliko mifumo yetu ya ndani na kuliko hata sheria zetu. Kwa unakuta teknolojia iko mbele kabla iko mbele ya sheria zetu, lakini tunajitahidi kukimbia nayo kwa maana ya kwamba tunajaribu kufanya amendments mbalimbali, kuja na regulation mbalimbali ili kuweza kuzuia hii hali ambayo inaendelea kujitokea. Kwa hiyo uharamia unakuwa kwa kasi.
Kuna visimbuzi vingi vya kigeni kama utakuwa umeviona, unakuta labda kuna visimbuzi vya Canal Plus na vya beIN Sports. Hivi visimbuzi sio kama vina shida, isipokuwa ni kwamba hivi visimbuzi havijarasimishwa kutumika hapa nchini. Hivi visimbuzi kwa mfano kama beIN vinatumika kwenye nchi za Kiarabu, lakini ukiangalia vya Canal Plus vinatumika kwenye nchi ambazo ni za Kifaransa, zile francophone countries. Sasa unakuta wapo watu wanatumia hivi visimbuzi hivi ambavyo havijahalalishwa kutumika hapa Tanzania na kusambaza maudhui ambayo maudhui hayo yanakuwa ni yale yenye haki miliki ya kipekee. Kwa mfano nitaongelea maudhui ya mpira wa kigeni. Labda tuongelee ligi kuu ya Uingereza. Ligi kuu ya Uingereza mwenye haki ya kuonesha kwa hapa Tanzania ni DStv pekee yake, kwa sababu ana haki za kipekee au tunaita exclusive rights. Lakini mtu mwenye vingamuzi hivi ambavyo nimevitaja vya Canal Plus na beIN Sports ambavyo ni halali kutumika kwenye nchi za Kifaransa na Uarabuni, unakuta anaviingiza hivi vingamuzi hapa nchini bila kufuata utaratibu, na visimbuzi hivi vinaonyesha content ile ambayo DStv ana haki nayo kwa territory ya Tanzania.
Mimi ni mwanamuziki wa Msondongoma. Unakuta tunafanya kazi kubwa, lakini toka kipindi cha nyuma huko watu wamefungua maakaunti, ma YouTube, manini nini, lakini unakuta bendi ilikuwa inufaiki kwa kitu chochote kuhusu hiyo mitandao ya kijamii. Unaona bana, mtu anaingiza nyimbo kule YouTube na nini, mtu anakwenda anachukua nyimbo. Kwa hiyo mpaka baadaye tumekuja kushtuka, mbona kuna maakaunti kibao huku, lakini sisi hatunufaiki kwa lolote.
COSOTA imekuwa ikiandaa operesheni mbalimbali za kupambana na uharamia katika maeneo mbalimbali, na wale waliokamatwa wamekuwa wakipewa adhabu kwa mujibu wa sheria za nchi.
Kwa kupambana na uharamia, serikali kupitia ofisi ya kimiliki imekuwa ikifanya juhudi mbalimbali, na tumekuwa juhudi hizi ni pamoja na kutoa elimu kwa wadau, kuwafahamisha kwamba matumizi ya kazi hizi bila kuwa na ruhusa ni kosa. Lakini pia serikali imeweka sheria ambazo ni kali kidogo kwa wale ambao wanakiuka kimiliki. Kwa mfano ukiangalia sheria ya kimiliki na kishiriki mwaka 2019 ilifanyiwa marekebisho ambapo adhabu ziliongezwa. Zamani adhabu ilikuwa ni faini isiyozidi milioni 3 kwa yule anayekutwa akikiuka, lakini sasa hivi adhabu ni faini isiyopungua milioni 20. Maana yake ni kwamba tumemfunga mheshimiwa hakimu au mheshimiwa jaji mikono, hawezi kutoa hukumu isiyopungua milioni 20. Zamani alikuwa hata akitoa shilingi 5,000 inakuwa haijazidi milioni 3. Lakini kifungo pia tumeweka kisichozidi miezi 6 na kisichopungua miezi 6 na kisichozidi miaka 5.
Kwa hiyo tayari kuna actions zimeshafanyika. Kwa mfano Karagwe kule kuna watu wameshahukumiwa, walihukumiwa faini milioni 20 au kifungo, wakashindwa kulipa faini, wamekwenda kifungo. Lakini pia COSOTA tunafanya operations. Tunapozungumza mwezi huu wa 12 tumefanya operation mbalimbali sehemu mbalimbali hapa nchini kwa wamiliki wa cable televisions, lakini Dar es Salaam hapa tumefanya maeneo ya Manzese, Mburahati kule kwa watu wanaosambaza CD, na tunaendelea na operation kwa haya maeneo ambayo ni ya watumiaji kama bar, hotels ambazo hazina leseni lakini zinatumia kazi hizi.
Uboreshaji wa sheria na kanuni mbalimbali umeendelea kufanyika ili kuhakikisha kazi za msanii zinalindwa.
Sheria ya kimiliki na kishiriki ilifanyiwa marejeo mwaka 2019 katika kifungu chake cha 42 ambapo tuliweka hizo mabadiliko kwenye adhabu, tukatoa kwenye faini ilikuwa inasema isiyopungua isiyozidi milioni 3, sasa tumeweka isiyopungua milioni 20. Lakini pia tumeweka vifungu ambavyo vinamtaka kwenye hilo hilo eneo la kifungu cha 42 linamtaka yule mwenye kazi kulipia gharama za utunzaji wa mizigo yake na gharama za uharibifu wa zile kazi zake. Lakini sheria hiyo hiyo ikatupa sisi uwezo wa kutengeneza kanuni tunaita kanuni ya kufifilisha makosa ambayo ilikuja kuanza kazi mwaka 2020. Kanuni ile imempa afisa mtendaji mkuu jukumu la kufifilisha makosa pale ambapo aliyekamatwa anakiri. Kwa hiyo atakayekiri ni kwamba atatozwa faini isiyozidi milioni 20 na ofisi ya kimiliki kupitia afisa mtendaji mkuu, na atatozwa kiwango kitakachostahili ili kuweza kuharibu ule mzigo uliokamatwa nao na gharama za kuhifadhi ule mzigo. Lakini pia mwaka 2022, no, kabla sijaja 22, mwaka huo 2019 sheria ilibadilisha kipengele chake cha tafsiri, ambapo tulikuwa tunatafsiri neno mahakama kumaanisha ni mahakama zile ambazo ni za wilaya. Lakini sasa tumeweka ni mahakama zile ambazo kuna kitu kwenye sheria tunasema jurisdiction, mamlaka. Kwa hiyo mahakama yoyote yenye mamlaka unatakiwa uweze kufungua shauri yako. Kwa hiyo unaweza ukafungua mahakama kuu, unaweza ukafungua mahakama ya wilaya pale ambapo unaona kwamba kuna kosa limefanyika katika kazi yako. Kwa hiyo mwaka 2022 kuna mabadiliko ambayo tumefanya. Moja ya mabadiliko ambayo amefanya ni kifungu cha 47 ambapo na ofisi imewekewa jukumu la moja kwa moja la kupambana na uharamia. Huko nyuma lilikuwa halisemwi moja kwa moja kwenye sheria, lakini sasa hivi ukisoma yale majukumu unakuta moja ya jukumu ni kupambana na uharamia.
Changamoto ya rasilimali za kuwezesha maafisa waliopo COSOTA na kukua kwa tatizo la uharamia vimekuwa ni kikwazo katika juhudi za kupambana na uharamia huo hapa nchini.
COSOTA au ofisi ya kimiliki imebaki na kazi kubwa sasa hivi ya kusimamia uharamia wa maeneo mbalimbali, lakini changamoto ambayo tuko nayo ni bajeti kufikia maeneo mbalimbali Tanzania. Wakati mwingine inatulazimu kufanya Dar es Salaam peke yake au baadhi ya mikoa, lakini pia kwa upana mkubwa tunashindwa, kwa hiyo tunafanya maeneo kidogo. Kwa hiyo COSOTA imeendelea kuandika na kuomba pesa kutoka vyanzo mbalimbali ili tupate pesa za kufanya kuzuia au kupambana na uharamia zaidi. Kwa sababu kadri teknolojia inavyokuwa pia uharamia unazidi kuongezeka, lakini pia mikoa mbalimbali. Tuko Dar es Salaam na Dodoma, lakini tunapata changamoto ya kufika kwenye maeneo mengine. Kwa hiyo ili tuweze kufikia maeneo mbalimbali ya Dar na nje ya Dar es Salaam, inabidi kuwa na pesa za kutosha kwa ajili ya kufanya hiyo operation. Lakini pia tunaendelea kutoa elimu kwa umma na kwa wale wadau wa sanaa, kwa sababu msanii mwenyewe au mtunzi mwenyewe kazi yake anatakiwa kusimamia haki yake na kuilinda, lakini pia wale watumiaji nao kutokutumia zile kazi bila kuwa na vibali kutoka COSOTA. Kwa hiyo tunaendelea kutoa elimu kwenye vyombo vya habari, kwenye maeneo mbalimbali, ili kila mtu ajue umuhimu wa kutumia kazi halali, lakini pia wa kulinda haki yake, na pia kutokutumia maudhui ya watu wengine bila kuwa na idhini kutoka kwa mmiliki au kutokuwa na leseni kutoka COSOTA.
Kuna ulazima wa mtu kusajili kazi zake COSOTA ili kuweza kupata haki miliki. Na je, kuna faida gani nyingine zinazopatikana kwa mtu kusajili kazi zake COSOTA?
Hakimiliki ni haki ya kipekee anayokuwa nayo mtunzi Au msanii wa kazi ambayo inamfanya sasa yeye au kumtenga yeye na wale wengine ambao wanatumia ile kazi yake. Na ili waweze kuitumia ni lazima sasa wawe na kibali kutoka kwake mtunzi mwenyewe au msanii mwenyewe, au wapate kibali kutoka COSOTA. Hakimiliki sio lazima asajili, ni anaipata toka tu alipotengeneza kazi, au inaitwa automatic right. Anapotengeneza wimbo au filamu au anapoandika kitabu, tayari ile ni haki yake. Lakini inatambulika sasa anapoileta COSOTA anakuja kusajili. Na kwenye usajili kuna mambo mawili. Ikiwa atasajili itatambulika kwamba ni kazi ya mtu fulani, lakini pia kwenye upande wa leseni tumesema tunakusanya mirabaa. Ile mirabaa inagawanywa kwa wale watunzi wa ile kazi. Kwa hiyo ndio maana tunashauri ikiwa mtu ametengeneza kazi yake ni vizuri akaileta COSOTA ili itambulike, lakini pia kwa upande wa pili atapata mirabaa. Na hata sasa tunapopambana na uharamia tunajua kabisa kwamba hii kazi ni ya Mtanzania au hii kazi ni ya mtu fulani, na tunaendelea kuilinda.
Wasanii wameonekana kupongeza kazi zinazofanywa na COSOTA, ingawa bado wanadai kuna kitu zaidi kinaweza kufanyika ili kulipunguza zaidi tatizo hili la uharamia.
Kimsingi kwanza tupongeze jitihada ambazo zinafanyika na serikali kupitia taasisi hii ya COSOTA, tupongeze, lakini pia tushauri kwamba huo mkazo uendelee, yani zisiwe tu ni ziara hizo za kushtukiza kwa muda mfupi, kwa sababu unapokwenda leo unakaa labda miezi mitano minne hapa katikati, maana yake unatoa fursa ya wale maharamia kuendelea kupiga katika kazi hii ambayo sisi tunaifanya. Kwa muda huu pia bado mwigizaji hapa au producer anaumia kwa sababu ile filamu inakuwa inaendelea kuhujumiwa, maharamia wanaendelea kuitumia kwa kuingiza kipato. Kwa hiyo tunaomba tu serikali kupitia COSOTA kwamba mkazo huu uendelee, yani ifikie hatua hawa maharamia waogope kwamba kila wanapokaa waone kwamba wakati wowote hawa watu wanakuja na nitakamatwa. Hii itaweza kupunguza kwa kasi ili swala la uharamia, lakini pia na sisi kama watu ambao tupo kwenye filamu, kwenye industry ya filamu kuweza kufaidika kwa kazi zetu. Kwa tunaomba tu jitihada wanazozifanya tunazitambua na tunapongeza, lakini tunaomba mkazo uzidi maradufu ya hivi ilivyo sasa hivi ili kuhakikisha kwamba wanakomesha kabisa ili swala la uharamia.
Binafsi mimi nasema juhudi hizo hazitoshi kwa sababu matukio haya huwa ni ya kustukiza kweli kama unavyosema, lakini wasio endelevu. Haya matukio yawe ni endelevu, yani yaendelee kustukiza lakini yawe endelevu. Ina maana wale wanaofanya hivi vitu leo ukienda ukimkamata kweli utaharibu kazi zake, atashtakiwa, labda atatozwa faini na vitu kama vile, lakini unakuta zoezi limefanyika leo, halifanyiki tena mpaka mwezi wa 4. Sasa hapa katikati ujue anafanya kazi kubwa ya kufidia zile fedha alizolipa, kwa maana zile faini. Sasa hili zoezi mimi naomba kwa COSOTA liwe endelevu, liwe la kustukiza, wawe na kamati maalum ya kufuatilia hili swala taratibu. Watawakamata mmoja mmoja na watatajana, na inawezekana wakapungua kabisa na wakaisha, kwa sababu kisha kuwa ni faini ni kubwa, mtu akilipa mara ya kwanza, mara ya pili mwenyewe anaondoka anatafuta kazi nyingine ya kufanya. Lakini wanakimbilia kwetu kwa sababu sisi ni wanyonge, hatuwezi kuwafanya lolote, huwezi kumkamata, huwezi kumshtaki, yani kwa vyovyote vile atakushinda. Sasa naomba zoezi hili liwe endelevu.
Nyimbo nyingi sana sisi tumefanya, kama tuchukulie mifano ya wanamuziki wale waliotangulia kama kina TX Moshi, nyimbo zile walizotoa Ajali zile na nini, unakuta watu wa library wanazo mpaka sasa hivi na watu wanazipenda kwa sababu ni kazi nzuri ambazo zilikuwa zimefanyika. Kwa hiyo sasa ni jukumu la serikali pia kuwapitia ili kuweza kwamba waweze kuwabana, waingize mapato serikalini, ili mradi nao wanamuziki waweze kunufaika. TX sasa hivi hayupo, lakini ana watoto wake nini, wanaweza wakanufaika kupitia jasho la baba yao. Unaona bwana kwamba da mzee alikuwa anafanya hivi na hiki ndio kipato chetu tunachopata. Inakuwa inapendeza kwa kweli. Hata sisi tunaendelea kufanya kazi, tumetunga manyimbo pale kama Heshima ya Ndoa na nini. Natumai vile vile tuweze kunufaika ili kizazi chetu kinufaike vile vile kwa kazi ambayo tunaifanya.
Mlinzi wa kwanza wa kazi ya msanii ni msanii mwenyewe.
ambapo anatakiwa kuhakikisha kuwa kazi yake inapotumiwa kinyume na makubaliano, anatoa taarifa kwenye vyombo vya usalama kwa hatua zaidi. Hali hii ikoje kwa wasanii hapa nchini?
Unajua msanii of course ni kweli yeye ndiye mtu wa kwanza ambaye anatakiwa kulinda kazi yake, lakini je, ana hiyo power ya kumfanya aweze kulinda hiyo kazi yake? Kwa maana kwamba mimi leo naweza nikawa nimeproduce sinema fulani, lakini pale nikamwona mtu anauza kazi yangu kinyume na utaratibu. Sasa namna ya ile miundombinu ambayo nimetengenezewa mimi na serikali ya kunipa uwezo wa kuona namna gani na kwenda kuiprotect ile kazi yangu, hiyo ndiyo changamoto ambayo ipo. Kwa hiyo kimsingi tu ni kwamba wakati mwandaaji wa filamu yeye ndiye anayetakiwa kuwa wa kwanza kulinda ile filamu, serikali impe nguvu na mamlaka na kushirikiana naye kwa 100% kuona ni namna gani anaweza kuwa na power ya kuweza kuona jinsi ambavyo anaweza akalinda kazi yake kwa namna moja ama nyingine, kwa maana ya kwamba kuwe na utaratibu maalumu wa serikali kutambua hii kazi kama ni kazi ambayo rasmi, ambayo kimsingi vijana wengi wamejiajiri kwenye hii industry. Kwa hiyo tupate ushirikiano wa kutosha. Kwa mfano mimi napita naona kazi yangu inauzwa kinyume na utaratibu, natakiwa kupata ushirikiano. Nikienda kwenye kituo labda cha polisi kilicho karibu na mimi, nipewe ushirikiano mkubwa na kwa haraka sana. Hii inaweza ikasaidia kwa namna kubwa sana, lakini kuliko mimi kama mimi nikienda, na unaweza ukakuta watu wengine, kila mtu kwenye hii nchi ana namna yake. Kwa unaweza ukakuta mtu mwingine siwezi kumdhibiti kulingana na backup ambayo labda yeye anayo, lakini na mimi nikipewa nguvu na ushirikiano na serikali yangu, basi nitakuwa na uwezo wa kuona namna gani pia naweza kulinda kazi yangu kwa kushirikiana na serikali.
Ukiangalia kuna hatua za kiteknolojia ambazo tumezichukua. Kuna baadhi ya maudhui tumeweza kuyafunga, mtu anashindwa kuyachukua. Ndio maana ukiwa unaangalia kwa mfano kama ni mtazamaji wa mpira, kuna muda utakuta mpira ukiwa unaendelea, huwa kunakuwa kuna kama namba zinatokea kwenye screen yako. Ile tunaita fingerprint. Ile ni aina moja moja, ni teknolojia moja wapo inayotumika kuwabaini watu ambao wanatumia yale maudhui yetu pasipo kibali. Kwa hiyo endapo utakuwa umeyapata yale maudhui kwa njia ambazo ni za panya, basi ile fingerprint itakapopitishwa, ile TV zinaweza zikajizima na unaweza usiendelee kuona tena ile content. Umeona? Hiyo ni njia moja wapo. Njia ya pili tunachokifanya sisi, tuna kitengo kabisa ambacho kinadili na mambo ya wizi wa maudhui. Chenyewe kazi yake ni kufanya monitoring, kwa maana ya kama uangalizi katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo tunakuwa tunaweza kutambua labda maeneo fulani, labda tunaweza watu wetu wa hicho kitengo wakabaini kwamba maeneo fulani vitendo vya uharamia vimekithiri. Kwa hiyo wao watafanya njia zao wanazoziweza, watafanya hiyo tunaita monitoring, na vile vile watakapogundua kwamba ni maeneo fulani na fulani au mtoa huduma fulani na fulani ndo anatuibia sana hayo maudhui yetu, basi kinachofuata ni kuripoti kwenye vyombo husika au taasisi husika ambayo mara nyingi huwa ni COSOTA na kama msimamizi wa Hakimiliki Tanzania.
Lakini pia wasanii nchini walikuwa na ujumbe maksusi kwa maharamia wa kazi za kisanii.
Nizungumze na maharamia ambao wanachukua hizi filamu zetu kinyume na utaratibu, ni kwamba wanatakiwa wajiulize swali, sawa, kwamba kwa mfano we unakuwa una mwanao, ndugu yako ambaye kimsingi amejiajiri kupitia industry hiyo ya filamu, alafu mapato yake yanakwenda kuchukuliwa na mtu kinyume na utaratibu, ambapo baadaye inatokea mtu huyu anashindwa kujikwamua katika mahitaji yake muhimu, anashindwa kujiendeleza katika kazi zake. Kimsingi ni kwamba inarudisha nyuma. Kwa maharamia wanaturudisha sana nyuma. Kwa hiyo wajaribu kuwa hata na huruma, lakini waone kwamba ni namna gani hii industry imeajiri vijana wengi. Kwa hiyo wao wanapokuwa wanahujumu hizi kazi, maana yake ni wao wanakuwa mstari wa mbele kurudisha nyuma maendeleo ya jamii kubwa ambayo ipo, ambayo inategemea hii industry kama ni ajira yao ambayo wamejiajiri. Lakini pia wananchi ambao wananunua pia hizi kazi kwa maharamia wafate taratibu, wanunue kazi katika vyanzo vilivyo rasmi ambavyo mwandaaji wa kazi ameridhiana na sehemu husika ambayo inauzwa ile kazi kwa utaratibu ambao uko sahihi au uko sawa. Kwa hiyo watoe support kwa kununua kazi kwenye platform ambazo ni rasmi, ambazo moja kwa moja zinapeleka haya mapato kwa yule ambaye ameandaa Filamu. Kwa na wao watakapokuwa wanaepuka kununua filamu hizi kwa maharamia, maana yake ni kwamba hata hawa maharamia watapungua kwa sababu watakuwa hawana soko.
Binafsi kwa kweli ya watu wa nani pirates wanaumiza sana, wanaumiza kwa sababu sisi wenyewe bajeti zetu kwanza ni ndogo. Alafu bajeti zetu zenyewe zingine unakopa kwa mtu, zingine unanyang'anya, unafanyaje ili mradi utengeneze uweze kupata angalau wewe chochote. Lakini matokeo unaishia una filamu zako 5, 6, hela haikurudi. Wewe unaishi kwa madeni, unaishi kwa kujificha, yani kazi zako unaziona kabisa zipo zinauzwa na zinakwenda, zinasonga mbele na watu wapo wananufaika na hizi kazi, matumbo makubwa, wana majumba ya kifahari, wana magari ya kifahari. Basi wao ni watu wakati ambao hawana nani, hawana capital yote ya kuingiza ili kuweza kunani kufanya hizi kazi. Wao wanachofanya ni kudaka ile kazi, wanadurufu haraka sana na wana masoko ya kuuza haraka sana. Kwa hiyo wanapata hela haraka sana ambayo haina jasho.
Utakuta sisi wanamuziki tunatumia muda mwingi sana kuandaa wimbo. Unaandaa wimbo, unaandaa mazoezi. Mfano kama sisi watu wa bendi, unaandaa mazoezi pengine si chini ya wiki 2 unafanya mazoezi. Unafanya programu za kupeleka studio. Unahangaika pengine unakaa Kigamboni, studio iko Mwananyamala. Ni nauli pamoja na muda pia. Ushaona bana. Pamoja na muda huo wewe unafanya hizo kazi kutayarisha huo wimbo. Unakuta mtu mwingine anakuja anasubiri, yuko yani yeye yuko nyuma anasubiri kwamba huyu bwana ametoa wimbo gani? Hatimaye anadurufu kazi yako, yeye anaenda kule anakula kiulaini kupitia kazi yako wewe. Hatimaye wewe uliofanya ile kazi kwa kupoteza huo muda wote, manufaa yake inakuwa hakuna.